Nakupenda pia.
But wait. Kwa nini jamaa amezidiwa baada ya kunywa ile juisi?
Ah, usijali baby. Ile juisi mimi niliweka sumu.
Kuda dadeki. Yaani ina maana unataka kuniua?
Yaani kama wewe tu ambavyo unataka kuniua mume wangu.
Hiki ni kashetani eh? Yaani unaongelea kifo kama kitu cha kawaida kawaida hivi sio? Wewe ni kauaji eh?
Habari ndio hiyo.
Aha. Kwa hiyo unataka kuniua.
Kwa hiyo unataka kuniua si ndo maana yake?
Jamani mimi nakufa.
Oya, vipi kwani ndugu?
Tumbo baba, tumbo.
Sasa sikia mwanangu, ona. Kama vipi ufanye uondoke maeneo yako kwa sababu uwepo wako hapa unakuja kunisababishia msala ujue.
Baba mimi siwezi kunyanyuka mimi jamani, huyu tumbo. Haya.
Yesi vipi mzee wangu unazingua? Oya ZEBUU. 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 ZEBUU.
Vera.
Niambie shoga yangu, vipi huko mambo yanaendaje?
Yaani ni wewe tu shoga yangu. Mimi niliweka sumu kwenye juisi kama ambavyo ulivyonielekeza. Sasa kuna lijambazi likaja kutuvamia, likanywa ile juisi. Yaani hapa ninavyoongea na wewe, namalizia kupaki nguo zangu mimi niwakimbie, niwaachie msala wenyewe.
We, ukimbie uende wapi? Hapa hamna cha kukimbia. Yaani huyo jambazi naye ana kielele. Kwani sumu hiyo ulimwekea yeye?
Si ndio hapo sasa shoga yangu? Yaani hata sijui ilikuwaje.
Wewe hata usikimbie shoga yangu. Nyie lipeni tu hilo lipuzi maziwa linywe basi. Tena linapaswa lichapwe viboko sawa sawa. Jambazi gani anakuwa mlomlo hivi? Tena nisubiri hapo hapo. Nakuja, tena nakuja na kubwa kuliko.
Njoo rafiki yangu. Yaani mimi hapa nilipo hata sielewi. Akili yangu imeganda kama barafu. Yaani sielewi chochote, sijui hata nafanyaje.
Nakuja shoga yangu, nakuja hapo hapo. Tena ninavyopenda eka eka kuliko kula. Dakika mbili tu nipo hapo.
Haya poa shoga yangu, nakuaminia. Njoo tulisolve hili.
Kumbe maziwa bwana acha kudeka deka. Sema nawe umezidi uleo. Yaani badala uje ufanye kazi nilokuagiza kufanya, unakuja unaleta umelo, unaanza kunywa kunywa majuisi ambayo hayakuhusu. Unaona sasa?
Baba utaniua.
Nani tena sasa hivi? Wewe ZEBUU. Wewe ZEBUU, wewe.
Nini?
Unaenda wapi?
Naenda kumfungulia mgeni.
Unaendaje kumfungulia mgeni sasa hivi na unaona humu ndani tuna msala?
He, sasa msala si wako babu, unanishirikisha na mimi au sio?
ZEBUU, ZEBUU kumbuka mimi na wewe ni mwili mmoja unajua.
Mwili mmoja hiyo kuyo. Kama mwili mmoja mbona mimba na vibaga peke yangu? Hatubebi kwenye huo mwili wako.
Wakati mimi naye tunafunga ndoa kanisani, tuliapa mbele ya mashahidi kwamba tutakuwa pamoja kwenye shida na raha. Shida zenyewe ndo kama hizi mamangu.
We! Niache bwana. Kwanza hiyo siku ya ndoa yenyewe nilikuwa nimelewa. Zile akili pale zilikuwa sio za ngupo.
Ni pumbavu eh?
Bwana wewe pambana na hali zako usinichoshe vipi.
Kajinga.
Shoga yangu, mbona umekuja na askari tena?
Shoga yangu, humu kuna lijambazi, itabidi kwanza tulipige then tulipeleke polisi.
Njoo tufanye.
Asante, tusubiri.
Sasa shoga yangu, mimi nilijua utakuja mwenyewe tusolve hili swala. Naona umekuja na askari tena. Sasa na mume wangu naye atakamatwa jamani.
Atakamata kivipi tena?
Hivi sikukwambia yule jambazi anashirikiana na mume wangu. Yaani mume wangu ndo alimtuma yule jambazi aniibie pesa. Kwa bahati mbaya ndo akanywa ile juisi. Sasa kama akikamatwa sasa tamtaja na mume wangu hapo.
Sasa nawe mbona ukunipanga mapema?
Ndio hivyo shoga yangu, mambo ya haraka haraka. Na wewe mbona kunipanga mapema kama unakuja na askari?
Hata hivyo akijaribika kitu. Wewe ni yako sikumuua mume wako.
Basi tumjumlishe kwenye hii kesi akamatiwe mbali.
Shoga yangu, mpango ulikuwa ndo huo. Lakini mimi na mume wangu tumeshaongea, tumeshasolve, mambo yameenda sawa, wenyewe tumesameheana.
Haya, pole shoga yangu. Ila mume wako naye anaekaeka. Sasa tulipokuwa tunapewa waume bora wewe ulikuwa wapi?
Yaani sijui hata ilikuwaje Vera. Unajua nakuoneaga wivu sana unavyonihadithia story kuhusu mume wako. Yaani natamani hata mume wangu angekuwa kama mume wako yani.
Pole shoga yangu. Sasa mambo gani ya kuchekana chekana? Huyo ni mume au kimeo? Ah, siwezi shoga yangu. Yaani bora hata mume wangu. Ana mambo mengi kabisa, japokuwa na mambo ya kichungaji chungaji, lakini ananipenda bibi, ananitunza, ananiheshimu. Si unaona kama hivi ninavyopendeza nini kirangi mashallah. Na ananisikiliza. Ana mambo mengi kama mmeo. Na muda wote utamkuta nyumbani anasoma Biblia. Apendi marafiki ovyo kabisa.
Mwenzangu wewe ulipata mume. Okay, niambie basi tunafanyaje kuhusu huko ndani?
Ehe, sasa hapo cha msingi tukaongee na huyo askari. Tukifika ndani asimpe huyo jambazi nafasi hata kidogo ya kuongea ili asije akamtaja mmeo. Ni kipigo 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 kwa kwenda mbele. Baada hapo akamatwe polisi.
Hilo nalo neno, twende.
Sasa askari, sikiliza, kama nilivyokuambia, huko ndani kuna lijambazi. Kwa hiyo tukifika humo hakuna haja ya kumpa hata pumzi, yani hata nafasi ya kuongea. Yani ni kipigo kwa kwenda mbele.
Sawa, usijali. Limeisha hilo.
Tunakuamini, twende.
Wewe askari anakuja, mimi nakuficha hapa. Sasa wewe ninginika, wakushtukia kupeleke jela, mimi simo.
Baba, nikikamata na kutaja.
Acha ujinga, jifiche ujinga ni.
Kijana, huyo jambazi yuko wapi?
Jambazi gani mbona mimi sielewi?
Mume wangu, ungemtoa tu jambazi ulipomficha akamatwa apelekwe kituoni.
Kwa yangu na kichaa. Unazungumzia jambazi, jambazi gani ndani? Mbona tumekaa kwa amani tu? Jambazi yupo unazungumzia, mimi sikuelewi ujue.
Shemeji, unajua tunakuheshimu. Hebu mtoe bana huyo jambazi akaadabishwe huko. Unamficha ficha kazi gani?
Si ndio hapo sasa?
Shemeji, kama unaniheshimu endelea kuniheshimu. Mimi sijaficha jambazi huko. So ukiendelea kunengeneka tutakuja kuvunjiana heshima.
Makubwa. Hivi Zebu, huyu mwanaume wako ulimtoa wapi? Mbona hajielewi namna hii? Mbona sio wanaume zetu wapo hivi? Ah, this is too much.
Alafu wewe acha kimdomo mdomo katika nyumba yangu. Fanya ufupi huo kama nukta, nitakubonda. Nitakubonda sasa hivi.
We, ni bonde. Ni bonde uone. Askari huyo hapo unaenda polisi mchana kweupe. Au niseme kama leo unashirikiana na jambazi?
Nini?
Shoga yangu pole. Unaishi na janaume jambazi tu.
Wewe naye acha mdomo.
Jamani, tafadhalini msigombane. Kijana, niambie, huyo jambazi yuko wapi ili mimi niondoke naye?
Mume wangu, sema tu mambo yasiwe mengi jamani.
Mbona mnalazimisha? Nimeshasema humu ndani hakuna jambazi jamani. Huyo jambazi yuko wapi? Nimemwona jambazi huyu.
Na hichi kifurushi cha nini?
Hii ni furushi la nguo zangu chafu ambazo nilikuwa nataka kwenda kufua ndo nimefunika hapa. Kama unataka kufunua funua, lakini ni nguo chafu tu hizi.
Una uhakika kijana?
Ndio, na uhakika hizi ni nguo chafu nimefunika hapa.
Askari. Umu hakuna cha nguo wala nini. Umu atakuwa ndo kamficha huyo jambazi wake. Kama mimi muongo, subirieni muone.
Mwenye hata sielewi maumivu nasikia hapa.
Ah, Zebu shoga yangu, mbona hukuniambia kama mume wangu?
Sasa Vera jamani, mimi mume wako namjua vipi? Umewahi kunitambulisha?
Ndio yule sasa mume wangu.
Kwa hiyo Vera shoga yangu, yule pale ndo mume wako mcha Mungu. Hana mambo mengi, hapendi mambo ya hovyo, ana marafiki wa ajabu ajabu. Muda wote yuko zake tu nyumbani amekunja nne anasoma Biblia. Ndio yule pale. Hongera mwa shoga yangu kama ni mume ulipata.
Mimi nasema sikubali. Kwa nini mwekee simu mume wangu akifa utaniua wewe?
Vera naomba niachie, nitakutia makonzi. Wewe si ndio ushauri mambo ya sumu wewe?
Hapana, sikukutuma mwekee simu mume wangu, nilikutuma mwekee mume wako.
Mimi nilimwekea mume wangu, yule mume wako na kielele chake na uro wake, akaja akanywa yeye. Mimi sasa hapo nahusika vipi?
Mume wangu ana roho kiasi hicho. Nilimpikia supu ya dagaa asubuhi.
Aha, kumbe ndo maana ashibi. Anakauka kama udagaa ambao unampikiaga.
Zebu, unamwambiaje mume wangu hivi?
Nini? Nini?
Ah, kijana, unamwona mkeo? Unamwona mkeo anampiga mwenzie? Hii ni kesi kubwa sana.
Kwani wewe unaona kinachoendelea afande?
Ndiyo, ninaona kabisa kabisa, na hii ni ushahidi. Mkeo achomoke kwenye hili.
Vipi hapo? Bado unaona?
Ndiyo, naona jicho moja.
Vipi? Unaona?
Sioni kabisa.
Safi.
Lakini masikio yangu bado yanasikia kila kitu.
Vipi? Bado nasikia chochote?
Unasema?
Bado nasikia.
Unasema?
Bado nasikia. Unasikia chochote? Eh?
Ba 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 ba.
Ah, unataka nikutoe nje. Okay.
Ba.
Nje.